Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Bado tunazungumza mengi ya kimichezo na mbele yako ni Mnandi Junior akiwa na mpira wake wenye maandishi kadha wa kadha. Mnandi Junior, uko poa?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameendelea kunijalia pumzi. Niko salama.
Umesemaje hapo TFF ndio nini?
Kiboko ya hatuchezi ni maandishi matatu.
Na hayo maandishi matatu leo yana jambo lao.
Na leo yana jambo lao. Tarehe 26, sawa? Leo tarehe 16, 16 ya mwezi wa 6, watu wanachukua fomu pale makao makuu ya shirikisho Karume pale.
Leo 16.
Kwa hiyo yoyote anahitaji fomu ya uchaguzi manake atakuwa fanyaje? Mlango ishafunguliwa asubuhi, wakachukue fomu.
Watu wa Yanga wanapiga kelele hawamtaki Wallace Karia. Unadhani muda wao mwafaka wa kufanya hivi?
Na ndio maana walileta ambushi kwa sababu walikuwa wanajua kwamba muda wake unaelekea ukingoni, na ndio maana walileta ambushi ajiuzuru. Unajua maandamano yameanzishwa na Karia, kama unakumbuka.
Maandamano gani?
Maandamano ya nyuma mwiko. Kila kona ya nchi, kila mtu kaitisha press nyumbani kwake, mwingine kaitisha kwenye mabwawa, mwingine kaitisha shambani kwake analima, kaita media huko huko anaitisha press, sababu nchi bwana nyuma mwiko ameikamata kila kona. Kwa hiyo wakiunguruma wao, watu wengine wote wanatulia kimya kama hawapo mpaka wamalize kuunguruma. Lakini Karia ndo alianzisha kama unakumbuka. Wakati yuko airport anatua pale, akaongea pale.
Kwa hiyo akaongea
Alivyoongea akasema mafanikio yao yote yalikuwa kwangu mimi.
yalikuwa kwangu, wanacheza sinema hao.
Wanacheza sinema, ile ndio imewaamsha kuanzisha maandamano kama unakumbuka.
Kwa hiyo mnamtaka arejee tena Karia madarakani?
Kwa mimi binafsi Karia ndo rais bora wa shirikisho toka huko tulikoanzia huko, toka Fati. Rais bora ambaye ana mafanikio makubwa kuliko wote. Sio wale wengine hawakuwa bora. Hao wote waliopita kina Tenga walikuwa bora. Kina Ndolanga walikuwa bora.
Kina Malinzi.
Saizi wako mbele ya haki. Malinzi hakuwa kiongozi bora. Yaani katika viongozi bora wa TFF na wataja wote, ila Malinzi hakuwa kiongozi bora.
Sasa kwa hiyo wewe unahitaji Karia arejee tena.
Karia mimi binafsi ningehitaji arejee aendelee na jambo hili. Lakini kwa kifupi sihitaji aendelee kwa sababu unajua siku zote, nisikilize kwa makini, nilikuwa nahitaji aendelee kwa sababu ndio kiongozi bora mwenye mafanikio makubwa katika utawala wake.
Unahitaji aendelee asiendelee?
Amelibeba shirikisho letu, amebeba nchi yetu mpaka sasa inaonekana. Lakini kwa sasa mimi ningeomba Wallace Karia ajivue gamba, avue suti, aweke pale Karume, arudi nyumbani akavae suti ya kule ujumbe wa kafu, basi aachane na mpira wa Tanzania.
Mara pa engineer akachukua fomu.
Na mimi ndio ninachokihitaji. Si mwenyekiti wa vilabu ndio itakuwa vizuri kwamba kuwa mwenyekiti wa vilabu anakuwa mwenyekiti wa shirikisho lake hapa. Kile cheo nadhani ndio kitakuwa kizito. Huwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu unaongoza watu tu kwenye bwawa pale. Akija kwenye shirikisho ndo atakuwa kiti chake sasa sahihi. Huyu anastahili kuwa mwenyekiti wa vilabu.
Kwa hiyo Mnandi anamtaka rais wa Yanga kuwa rais wa TFF.
Mimi ndo namtaka yule Engineer Hersi, sawa? Awe ndo rais wa TFF, sawa, awe rais wa nyuma mwiko, akawe rais wa TFF kwa sababu leo hii wametia ambushi maandamano, watu wajiuzuru na wanajiuzuru. Tarehe ibadilishwe, imebadilishwa. Sawa? Sasa hii maana yake inamaanisha wao mpira wanataka watu wao ndio wafanyeje? Wao wananyanyaswa. Kwa hiyo engineer akichukua kiti, sawa, najua mwenyekiti wa bodi ya ligi anamchagua yeye, CEO anamchagua yeye, atachagua watu wake, ataangalia amweke Manara, amweke Alikamwe, amweke Alafatiaji, atajua yeye sasa. Hapo kina Kasongo yeye hawapo hapo. Wapo pembeni, washafanya yao, wanapumzika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, Wallace Karia, kiongozi bora wa shirikisho, umefanya makubwa. African Football League kwa mara ya kwanza shindano limeanzishwa kwenye bara letu la Afrika, limekuja kufunguliwa Tanzania. Hakuna rais wote wa TFF aliye kufanya hivyo, wala wafati. Ni wewe Gianni Infantino umemleta rais wa dunia hapa. Hutakiwi kubaki kwenye hicho kiti, achia.
Mnandi, kwa nini sasa rais ambaye amefanya yote hayo makubwa anayazungumza rais wa TFF Wallace Karia, wewe unahitaji asiendelee na madaraka hayo ambayo amefanya makubwa?
Sasa kama kuna watu hawakupendi na wao ndio wenye nchi yao, unang'ang'ania ili iweje?
Kumbe sababu ni kwamba kuna watu hawampendi rais Wallace Karia, ndio maana
Siku zote chema huaga akidumu. Lakini cha pili, nabii hakubaliki kwao. Karia anafanya yote haya, lakini wao wanaona wanaonewa, kisa tu kwa sababu mafanikio ya Simba yanawaumiza. Sasa yote kwa yote, wewe Karia ushasemwa Simba, kina Mguto mshasemwa Simba, saizi mmerahisisha barua za kujiuzuru. Wote ondokeni hapo, ng'andukeni wote. Nyuma mwiko dirisha lishafunguliwa. Kina mzee Mpili kachukueni fomu, muongoze mpira. Si nyinyi ndo mnajua mpira, mnajua kanuni na sheria. Chukueni fomu. Dirisha limefunguliwa asubuhi mapema, milango ishafunguliwa Karume. So mnaenda Dodoma, sawa, au mnaenda sijui wapi Bukoba, pale Karume karibu kabisa. Kachukueni fomu muongoze mpira wetu. Tumeshachoka. Sisi tunataka nyinyi ndio mwe shirikisho, afu maisha mengine yaendelee.
watu wa Yanga mtachukua ubingwa Mnandi kwa staili hiyo nyie?
Nani? Unasemaje?
Kama wao wakikaa pale madarakani, rais rais wa TFF akawepo Engineer Hersi. Kumbuka hawa wanaoshuka chini hapo atawachagua watu wake. Mnadhani mtapata ubingwa wenye mpaka anaondoka?
Nasema mpaka tunaongea hivyo.
Unajua siku zote anajua tu.
Au ndio ile
Wewe mwalimu ukiwa pale darasani unawafundisha watoto wote wale, hata ukiwa na usuda na mimi, lakini siku afisa elimu akija kufuatilia tu, atakuja kuangalia data za kipindi cha nyuma na sasa, anajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. Atawauliza hata baadhi ya wanafunzi, huyu mwanafunzi mbona sasa hivi ame drop, shida nini? Watamwambia kwamba hapa kuna kitu.
au ndio mnasemaga mchawi mpe mwanao ale?
Kumbe unalijua hilo eh? Sawa eh? Unaambiwa kudukudu kudulile tungwe, mvula kabule ukuduzi.
Kizaramu sasa.
Kizaramo hiyo.
Unamaanisha nini Mnandi?
Ah, hujui eh? Yaani ushaambiwa kabisa mvua hana kifichio. Hata ukiweka mwamvuli bado utaloa tu. Ila umande ukikunja nguo, ukikunguta uloi. Ndio maana yake. Kwa hiyo naamini huu ni muda wao sasa. Sababu sikashalaumiwa Karia sio, Mguto sio, Almas Kasongo sio. Huu ni muda wao wa kwenda kusimama sasa kwenye shirikisho letu. Wauongoze mpira, watufikishe nchi ya ahadi. Karia hapa palikobaki. Kiongozi ambaye unatakiwa kulinda mema yako, kulinda CV zako. Jivue gamba, waachie hao. Sasa tunataka hao wakachukue fomu. Wale wote kina Msumi pale walikuwa wanaongoza maandamano, wale ndio tunataka wakatuongoze wale. Tena yule Msumi yule ndo awe CEO wa TFF.
Msumi ndo awe achukue nafasi ya Almas Kasongo.
Engineer. Sio ya Kasongo.
Ya nani?
Yule achukue nafasi ya nani huyu? Huyu CEO wa TFF.
Mtaka.
CEO wa TFF nasi wamesema jiuzuru, haujasikia?
Ah.
CEO wa TFF wamesema naye jiuzuru. Karia sana ana mtu wake ambaye anafanya naye kazi. Na yule kaambiwa jiuzuru. Yule ndo anataka akachukue nafasi yake. Yule mzee Msumi yule. Alafu kule CEO wa bodi ya ligi anakuwa nani ujue? CEO wa bodi ya ligi anakuwa Ally Kamwe. Sawa, mwenyekiti anakuwa Rafatiaji, CEO Ally Kamwe. Shughuli imeisha hapo.
Rais engineer.
Sisi rais engineer na nini na CEO wake hapa.
Kidau sasa.
Baada ya Kidau sasa anakuwa nani? Mzee Msumi. Yaani shughuli itakuwa inaenda vizuri.
Mzee Msumi.
Hao kina mzee Mpira wanakuwa kwenye ujumbe huko. Wanapewa sekta ndogo ndogo. Hataki kuingia mwana Simba yote kuchukua fomu kwenye uchaguzi huu. Hataki mwana Simba yoyote kwenda pale Karume kuchukua fomu. Huu ni muda wa kuongozwa mpira na nyuma mwiko, kwa sababu tushaona nguvu imetumika, watu wamejiuzuru. Wewe haiwezekani bosi anatangaza tarehe leo anajiuzuru. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni, unatangaza tarehe mimi najiuzuru. Mimi nilipa nani na bosi hayupo?
Pengine wewe hapo sasa Mnandi, matakwa yako hayo, lengo lako kubwa ni lipi?
Lengo letu mpira ufike. Haya maandamano yaishe.
Kwamba mna uhakika kabisa kwamba Young Africans wakiwa uongozi wa bodi ya ligi na TFF mpira unafika sehemu salama.
Si ndio wanavyosema? Kwani wanalalamika kwa sababu gani? Si shirikisho halitendi haki. Fulani ajiuzuru kwa sababu gani? Si watendi haki. Kama watendi haki wao si ndio watakiwa waende wakasimame pale, kwa sababu wameenda kasi kule mbele kwenye mahakama ya dunia, wakarudishwa spidi nyumbani. Lakini bado wanaleta ambush. Maana wao wanajua mpira wanauweza, maana wamesema watu mpira wote wahuni. Sasa kama watu wa mpira wote wahuni, basi waingie masela ili wakauongoze vizuri mpira. Ndio maana nakwambia watu wa Simba msichukue fomu. Zimeshatangazwa. Simba hata mmoja asichukue fomu. Sasa tunataka watu waone hao sijeuri na wanauweza mpira, wakachukua fomu wakasimama watuongoze. Sisi tutacheza tu na hatutaki ubingwa. Sisi tutakuwa kama El Hilal Omdurman. Wako wapi? Wako Mauritania, wanachukua ubingwa kule. Hata wao wakiongoza ile ligi ubingwa wachukui wao. Wao kazi yao kule ni kufanya mazoezi na kupata wakilishi kwenda kimataifa. Sisi tuko tayari hapa nyumbani, sisi tutakuwa kama tupo nchi jirani tu. Tutafanya mazoezi, kupasha misuli, sisi tutashiriki klabu bingwa, tutashiriki shirikisho na mashindano mengine ambayo yameandaliwa na CAF. Lakini mashindano ya hapa wao kombe wachukue. Hata hili. Hii ya tarehe 25 hii. Sawa, sio mechi hatuitambui mpaka sasa. Sawa, hii hatuitambui. Yaani sisi tuko tayari kwenda kufungwa gerezani. Tena gereza lolote, iwe Ukonga, iwe Keko, iwe Segerea, iwe tumepelekwa sijui huko Babati si wapi, si tumepelekwa Songea, sisi tuko tayari kwenda kufungwa gereza lolote, lakini hatuko tayari kupeleka timu uwanjani.
Mnandi, mimi nimemaliza.
Umemaliza? Umemaliza kweli?
Nimemaliza Mnandi.
Ujumbe wangu ndio huo. Wana Simba kokote tulipo, tulieni, endeleeni kunywa mtoli. Viongozi wa klabu ya Simba ni viongozi waadilifu, ni viongozi makini. Sawa eh? Wametulia, wanaendelea kwanza angalia hata kwenye peji yao wanaposti nini. Juzi wameposti wanaomba msamaha. Sawa eh? Jana wameposti nini? Jana wameposti wachezaji wanajadili. Kwa wewe uliosomea Cuba ndio utajua. Ila kwa yule aliyosomea kwenye mwembe hawezi kujua. Ila kama wewe umesomea Cuba kama mimi, unajua picha ile inamaanisha nini. Ila uliosomea kwenye mwembe pale, elimu ya watu wazima menko, una familia nyumbani, unalipa kodi, unafikiria watoto waende shule, wale, wewe unaweza ukajua bwana, ndio maana elimu inakuwa kwenye mti pale. Kwa hiyo huwezi kujua. Ila sisi tulianza kusoma tukiwa wadogo, tunajua picha walizoposti Simba zile zina maana gani. Wameposti picha hizi tatu. Juzi wameposti picha, kuna mashabiki wameposti na bendera. Sawa? Lakini juzi wameposti picha wanaomba msamaha. Sawa, wachezaji, lakini hizo zenyewe za wachezaji wanaomba msamaha. Lakini pia jana wameposti picha nyingine, wachezaji wamekaa kikundi hivi, wanatunga sheria. Maana yake wanamaanisha viongozi wako ndani wanajadili. Kwa hiyo kimya kingi kina mshindo. Ukiona kimya kingi kina mshindo. Sawa eh? Na sisi Kizaramo tunasema kumchinja nyani giradi au kumkoma nyani giradi. Yaani utamuua nyani kwa makusudi, huku anakuona lakini unamuua. Ndio umeama wanaofanya viongozi wa Simba. Ile ubaya ubwela. Ah, huu ubaya kweli umefika kila kona. Hii sio poa. Hii ndio Simba. Wangekuwa wao saa hizi tarehe imebadilishwa. Na pale chini sijui wino umegoma ule.
Wa bwana nani Mguto uligoma ule wino pale, hamna maelezo pale chini. Imeonekana tu tarehe 25, lakini sababu hakuna. Naona wino uliisha. Hakuandika pale chini. Wao wangekubali. Yaani katoa tarehe alafu kajiuzuru. Wao wangekubali. Sasa wangeendesha tena maandamano, lakini Simba tumetulia kimya, wametuachia sisi maifensa wao, tumetulia tunawapambania. Na sisi tunaamini. Tunajijua wote kipaumbele ndani ya klabu ya Simba. Ukiona umesimama kwenye media, sawa, unasema mechi ikachezwe. Yaani ukiona tu hiyo tarehe, hata kama timu imeenda uwanjani, tukimaliza mashindano tutadili na wewe. Sababu Simba ni nguvu moja, manake ni ushirikiano wa pamoja. Tukikuona wewe unichawa umekaa kwa ajili ya upande fulani, wewe tutadili na wewe. Wenzetu wameitisha maandamano kila kona ya nchi. Kwa kuchawa na pesa na watumia. Ushaona kuna doka lilienda kuwachukua, wangefanya Simba. Watumia ati wanaitisha press wanaandamana kama vile kama wangeachwa. Lakini hii yote inaonyesha kwamba sisi ni watoto wa kambo kwenye nchi hii. Mwarabu alificha kodi hapa. Mimi nanyooka. Msema ukweli kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Msema uongo kipenzi cha Shetani. Nyuma mwiko ndo kashika mizizi kwenye taifa hili. Sasa mpira wakauongoze wao na watacheza wao. Sasa mpira uwapa, sasa tunacheza na familia zetu nyumbani. Shughuli imeisha.
Shukrani sana.
Asante sana.